Umewahi kusikia wapi katika nchi hii inabidi mtu auawe ili wewe uwe mbunge? Eh? Yaani huo ubunge wa Mtaturu ulikuwa unategemea kifo changu, sio? Si ilikuwa hivyo? Kifo kilipo Mungu aliposema bado, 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 hebu ngoja kwanza, wakanifuta ubunge. Ndio amepata ubunge namna hiyo, ubunge wa yaliyokuwa yanatakiwa mauaji yangu, mimi ni uawe ili yeye awe mbunge. Mwaka ujao, mwaka ujao kumore ne mufano hema uguhe. Eh? Abigor. Eh? Abigor. Una naye? Eh? Tunafanya mpango wa manyu wa muraru gomwere bi sese mbunge wiro ni yule anayekuja kwa baraka za wananchi, sio anayekuja kwa risasi za CCM. Mbunge tunayemtaka sisi ni anayekuja kwa mapenzi ya wananchi, sio anayekuja kwa bunduki na mauaji. Sawa sawa. Sawa sawa. Ni kwa taha kuna muraru asaka nyinyayo ka. Pia sawa nyinyayo. Sasa, eh? Sasa, yaani sisi nchi, sisi Watanzania wote sisi milioni 63. Kweli wabi, oyu yanyu, oyu mama. Yaani sisi wote na nyampaa baiba, nyampaa seti, yanyu, oso ndio inyenyu. Oso ndio inyenyu. Eh? Haijalishi, haijalishi umuronge miaka mingi. Eh? Oso nyokwe. Sasa, wewe tutukana. Asi matusi hayo. Eh? Rais anaweza kuwa mama wa watu milioni 63. Na hiyo, osio hiyo wane, ponya mateo wenda. Ha? Ponya mateo. Ha? Si wanatufanya, wanadharau mama zetu. Kila mtu hapa ana mama yake. Kila mtu hapa amezaliwa na mwanamke. Kila mtu ana mama. Kama Samia ni mama, ni mama wa watoto wake. Aitwe mama na watoto wake. Si ndio kujagui? Aira no nya Abduli, nene manye momba kwa Abduli. Eh? Beli nese njo shikangatirire. Ha? Mama Abduli. Mbona hilo jina ni zuri tu? Tumheshimu kwa kumpa jina analostahili. Mama Abduli. Sawa sawa. Sasa na wa hiyo vitu no werwa mina. Nebe kopie. Na hiyo wana urwa nyama teo. Onge onge no werwa nyali kota hai. Soko momba werwa likoda. Nyasenge no wepo. Na nyasa kilo. Owange sa kwa ile Samia wa ile hiyo. Inawezekana? Sio tulioko pira. Sasa uyoi tumtengenezee na yeye mtaratibu wake. Tumtengenezee na yeye mpango. Tumwambie kwanza, wewe sio mama yetu. Wewe ni rais. Wewe ni rais. Na tunataka tuzungumze na wewe juu ya urais wako. Juu ya ntenda yako kama nani? Kama rais.
Mambo ya mama ni nyumbani kwako na wanao. Sawa sawa. Huku kiwanjani huku tuzungumze na wewe kama rais. Tumwambie kwa nini unatuletea watu wanakuja kututesa. Ma-DC wako wanatutesa. Wakurugenzi wa halmashauri unaowaleta wanatutesa. Mapolisi wako wanatutesa. Mabwana ardhi wako wanatutesa. Tuzungumze naye masuala hayo. Masuala ya watu wanaowaleta wanakuja kututesa, wanakuja kutunyang'anya mashamba yetu, wanatunyang'anya mapori yetu. Tuzungumze naye mambo hayo. Tuzungumze naye kwamba unanyang'anya watu maeneo yao nchi nzima. Wamasai kwa maelfu wanafukuzwa kwenye maeneo yao, maboma yao yanachomwa moto. Na sio Masaini tu, nenda hapo Mgori hapo, nenda Minyore Ngiru, miji ya watu inachomwa moto na watu waliowatuma. Pikipiki zimeandikwa SSH 2025. SSH ni Samia Suluhu Hassan 2025, au sio? Na usonge vi kuna nini? Kuna picha yake, ndio? Kuna picha yake. Hatujaanza kampeni, au sio? Mama ameanza kampeni. Hata zaidi ya mwaka na nusu kabla ya uchaguzi, mama ameanza nini? Kama ameanza yeye, na sisi tuanze. Na sisi tuanze. Si sawa sawa? Amefungulia mlango. Samia Suluhu Hassan 2025 maana yake ni nini? Ni kampeni. Sasa nazungumzia pikipiki. Hizi pikipiki kila kata ya mkoa huu imepewa pikipiki kulingana na idadi ya vijiji vyake. Unanielewa? Kwa hiyo Mang'onyi na vijiji vitano, sio? Zitakuja tano, zimeshakuja tano. Sita na ya nani atakuwa katibu wa kata whatever. Sita. Mkoa mzima wa Singida zimeletwa pikipiki 700. 700. Tunaelewana? Na Tanzania nzima amepeleka kila mkoa pikipiki 700. Mikoa ya Tanzania bara iko 26. Fanya 700 mara mikoa 26. Ni 18,200. Sawa sawa? Pikipiki 18,200 kwa nchi nzima. Kila pikipiki ukienda mjini kutafuta pikipiki leo, kesho, pikipiki ni shilingi milioni 3 mpya. Zidisha 18,200 mara milioni 3 ni shilingi bilioni 54 na milioni 600. Bilioni 54 kwa ajili ya pikipiki katika nchi ambayo watoto wanakaa chini, hakuna madawati, hospitali hazina madawa, hakuna maji ya kunywa, barabara ni mbovu, ila kuna pikipiki za kugawa bure za rais za shilingi bilioni 54 na milioni 600. Sasa nyie mnajua, wala sizungumze vitu ambavyo hamvijui. Magufuli si alifanya kampeni? Aligawa pikipiki. Kikwete si alifanya kampeni? Aligawa pikipiki. Mkapa alifanya kampeni? Aligawa pikipiki. Hiyo wanga fulana fulana huyu na kofia. Huyu anatuletea nini? Pikipiki. Na ni sio za CCM. Zingekuwa za CCM angeandika chagua CCM, chagua ni sio maneno yao yale. Hizi zinasema Samia Suluhu Hassan 2025 ni za kwake na sio za serikali. Sasa niambieni anyampana ahigoma ng'onyi na antoma ng'onyi. Hela isi wifunyiye. Hizo hela amezitoa wapi? Huyu anayetaka tumuite mama Ametoa wapi? Kumbuka ameuza bandari zetu kwa Waarabu zote. Ameuza misitu, hifadhi ya misitu ya taifa hekta milioni 9,900,000 kauza kwa Waarabu. Kiwanja cha ndege cha Kia kauza kwa Waarabu. Umasaini kule nafukuza Wamasai wanapelekwa Tanga Handeni ili agawe ardhi kwa Waarabu. Hii ni bilioni 54 ameitoa wapi? Kama sio ya biashara haramu hii anayofanya na mali za nchi yetu, amezitoa wapi? CCM tuambieni, huyu mwenyekiti wenu anataka tumuite mama, ametoa wapi pikipiki hizi 18,000? Ana hela wapi? Ana biashara gani? Nyerere aliuliza, Mwalimu aliuliza kabla hajafa, aliuliza hivi, Ikulu kuna biashara gani? Ikulu kuna biashara gani? Samia Suluhu Hassan, Ikulu kuna biashara gani ya kukupatia wewe bilioni 54 na milioni 600 za kugawa pikipiki nchi nzima? Kama sio uchafu ni nini? Kama sio uchafu ni nini? Kama sio wizi ni nini? Kumurenda mopango. Kumurenda.
Jana imesomwa bajeti ya nchi. Mwigulu ametumia bajeti ya nchi kueleza mambo yasiyokuwa na maana ili afiche yenye maana. Katika dakika 127 alizozungumza, ambazo ni sawa na masaa 2 na dakika 7, amelitaja jina la Rais Samia mara 42 na ametaja mama mara 15. Kwa hiyo ukichukua namna alivyotaja Samia mara 42 na mama mara 40, mara 15, ametumia neno mama na Samia mara 70, mara 57. Na kama ametumia dakika moja moja kutaja mama na Samia, ametumia dakika 57 kueleza mambo ya hovyo. Lakini bajeti aliyoiwakilisha bungeni, ukiifanyia uchambuzi, fedha zinazoenda kwenye maendeleo ni trilioni 10, zinazoenda kulipa deni la taifa ni trilioni 20. Labda hamjanielewa. Kwenye familia mkiwa na kaka ambaye baba akipata 300,000, 100,000 ndiyo inabaki ndani, 200,000 analipa madeni, alafu bado kaka yenu anamwambia mama yenu au baba yenu, mama unaupiga mwingi, kuna kitu hakiko sawa gorofani mwa kaka yenu. Yaani Rais Samia ameifikisha nchi trilioni 10 ndio inaenda kwenye maendeleo, alafu trilioni 20 ndio wanalipa deni. Labda hamjanielewa. Yaani baba yako akiwa na uwezo wa kuingiza kipato cha 30,000, 10,000 ndio inabaki ndani, 20,000 analipa deni. Nyinyi mtakuwa masikini mpaka Yesu atakaporudi. Labda hamjanielewa, labda hamjanielewa, labda hamjanielewa. Rais Samia alipoingia madarakani alikuta deni la taifa tangu tulivyopata uhuru mpaka 2021 deni la taifa lilikuwa trilioni 60. Yaani kwa miaka 60 ya uhuru tulikopa trilioni 60, sawa na wastani wa trilioni moja moja kila mwaka. Maana 61 na 2021 ukitoa ni miaka 60, tulikuwa tunadaiwa trilioni 60. Rais Samia amekaa madarakani miaka 4 peke yake, deni limetoka trilioni 60 limefika trilioni 91. Labda hamjanielewa. Yaani ukimchukua Nyerere, ukamchukua Mwinyi, ukachukua Mkapa, ukachukua Kikwete, ukachukua na Magufuli, wamekopa trilioni 60. Mama peke yake amekopa trilioni 41 kwa miaka 4. Alafu wanaupiga nani? Wanasema nani kama mama? Yaani kweli ni nani kama mama anayeingiza nchi yetu kwenye madeni kama Sio Mama Abduli. Rais Samia ameamua kuiua nchi, na waliopaswa wamshauri mama unaipeleka nchi kubaya ndio wanaompigia makofi. Yaani kwa miaka 4 Rais Samia amekopa wastani wa trilioni 10 kila mwaka. Trilioni 10 kila mwaka. Watangulizi wake wao walikopa wastani wa trilioni 1 kila mwaka. Alafu hela alizokopa wanaziiba. Hakuna la maana linaloendelea kwenye nchi. Hakuna la maana linaloendelea kwenye nchi. Mheshimiwa Lissu atakuja hapa aeleze namna ya kumtengenezea utamaduni, kumtengenezea mazingira, utaratibu wa kuondokana na huyu mama. Ataliharibu taifa letu, ataliharibu nchi yetu. Amekopa wakati huo anakopa, anawapa Waarabu Ngorongoro na Loliondo. Amekopa wakati huo amekopa, amewapa Waarabu bandari zote, amewapa Waarabu mwendo kasi wa Dar es Salaam, amewapa Wakorea bahari yetu, amewapa Wakorea madini. Watoto wenu wadogo kama hawa wanakuja wanakuta nchi inadaiwa na rasilimali zote wanazo wageni. Huyu mama anaharibu nchi yetu. Tuondokane naye, tumalizane naye. Sasa ili tumalizane naye, nyinyi mnaonisikiliza hapa, ni muhimu mkakata kadi ya Chadema. Najua wengi nyinyi wana Chadema, lakini zile kadi za zamani tumeshaachana nazo. Sasa hivi tuna kadi mpya, kadi kama ya kidijitali. Hata kama una kadi ya benki, ukiwa na kadi ya Chadema unajiona mjanja tu, maana ni kadi ya kijanja, au sio? Sawa sawa. Kadi hii ni shilingi 2500. Utakata kadi yako, utapewa kadi yako, we utakuwa mwana Chadema, utaungana nasi kwenye serikali za mitaa tuweze kuwaondoa hawa watu ambao wameingiza nchi yetu kwenye tatizo kubwa. Peoples. Naitwa Mwalimu John Pambalu. Mimi ni diwani mstaafu wa kata ya Butimba, Mwanza. Unaweza ukajiuliza kwa nini Tanzania ambayo Mungu ameipa bahari inapita kuanzia Tanga mpaka Lindi mpaka Mtwara, ameipa Tanzania yenye ziwa Victoria, Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera, Simiyu na Mara. Kwa nini Mungu ameipa Tanzania dhahabu, ameipa Tanzanite, ameipa almasi, ameipa ardhi nzuri, kaipa mbuga za wanyama nzuri na mapori? Kwa nini Tanzania iliyobarikiwa hivi watu wake ni maskini? Yaani kwa lugha nyepesi, tuna nchi tajiri yenye raia maskini. Ni kwa sababu watawala tunaowapata wanakuwa vibaraka wa wageni, wanawapa wageni mali za wazawa, alafu nchi inakuwa masikini. Rais Samia amekaa madarakani miaka 3. Ameenda Ulaya, ameenda China, ameenda Korea mara nyingi zaidi kuliko kurudi kwao Kizimkazi kwa mama yake. Ni rais ambaye yuko kwa ajili ya watawala, kwa ajili ya wageni. Imesomwa jana bajeti ya serikali. Imesomwa bajeti ya serikali. Yaani bajeti ya serikali iliyosomwa, hela ambayo Tanzania inalipa deni ni trilioni 20. Yaani hela ambayo Tanzania inalipa deni, yaani deni ambalo serikali imekopa nje ni trilioni 20. Ndio tunalipa nje. Lakini fedha inayowekwa kwenye elimu ni trilioni 6. Yaani mnalipa deni trilioni 20, elimu ni trilioni 6, ulinzi, utawala, sheria na usalama trilioni 5, hifadhi ya jamii trilioni 2, afya trilioni 2, 2.54, maji, nyumba na maendeleo ya jamii trilioni 1. Yaani deni tunalolipa nje tunalipa hela nyingi kuliko afya, kuliko elimu, kuliko maendeleo. Tunalipa zaidi nje kuliko maendeleo ya Watanzania. Kwa lugha nyepesi, tunanufaisha zaidi wageni Kuliko wazawa. Kuna shida. Viongozi tunaowapata ni vibaraka wa watawala. Deni la taifa leo limefikia trilioni 91. Hamjanielewa? Yaani maana yake ni hivi, Watanzania tuko milioni 63. Ukichukua deni la taifa trilioni 91 ukagawa kwa idadi ya watu, kila Mtanzania anadaiwa milioni 1.4. Sasa mimi na mwanangu Ian na mke wangu Gertrude tunadaiwa milioni 4.2. Yaani mimi na mke wangu na mtoto wangu mmoja tunadaiwa milioni 4 na nukta ngapi? 2. Sasa baba, we kama una watoto watano, piga 5 mara milioni 1.4 ndio deni mnalodaiwa. Mnadaiwa milioni 9. Hawaji kukugongea, wanaongeza bei ya sukari, wanaongeza bei ya umeme, wanaongeza vocha, wanaongeza michango shuleni. Huko ndiko mnakolipa. Ndio maana mna maisha magumu, kwa sababu fedha nyingi ambazo zinapatikana zinalipa deni watu wa nje kuliko ndani, kwa sababu tuna watawala vibaraka wa wageni. Imefika wakati Mheshimiwa Lissu wa watu masikini, ukimwona mtu anakula kuku yako haya mawili, kama kuku anayeliwa sio mgonjwa, basi anayemla mgonjwa kwa sababu ya umasikini. Taamua wenyewe. Kamanda peoples, peoples, maisha magumu, watu wanapiga pasi ndefu, wasikia ati nimekunywa chai nzito. Hakunaga chai nzito, kuna asubuhi, mchana na jioni. Peoples, sababu ya ugumu wa maisha unakuta binti kako.
Na Mheshimiwa Lissu ametoa hoja nzuri na nzito ambazo kama mkisikiza hoja hizo, mimi naamini ukombozi wa taifa letu sasa umekaribia.
Amina.
Hoja mojawapo ambayo ni nzito, amesema yeye mwenyewe kwamba mtoto wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ana mwanae mmoja anaitwa Abdulu, anatembeza rushwa nchi nzima kwa watu, mpaka alithubutu kuja nyumbani kwake kumpa rushwa. Na utafuta ujasiri wa Abdulu, alikuwa na ujasiri mkubwa kiasi gani kwa mtu ambaye ni mwanasheria, anajua sheria, kwenda kumhonga. Kwa mtu ambaye ni mwanasiasa nguli, unathubutu kwenda kumhonga. Ujasiri huu atakuwa ameanzia kwa Lissu kweli? Kama anathubutu kumhonga paka mwanasheria, kumhonga paka mwanasiasa mkubwa kiasi katika taifa letu, je, wengine amehonga wangapi? Na swala hili la kuhongahonga watu hili sasa limefika mwisho. Ni tuhuma kubwa, si ndogo, na amesema wazi, lakini TAKUKURU wako kimya, jeshi la polisi wako kimya. Wanaogopa nini? Tuhuma ya wazi hii. Kwanza bahati nzuri mpaka shahidi wanaye. Lissu alisema mambo haya akiwa Iringa na amesema akiwa hapa. Lissu ni mtu ambaye anaweza kusema ukweli. Wangapi wanamwamini Lissu? Sasa swala hili la rushwa, na wahakikishieni CCM hawana cha kuwasaidia zaidi ya kuwahonga. Na kama mtoto wa rais anahonga, wengine wanafanyaje? Maana tangu alivyosema CCM hiyo iko kimya, haijawahi kutoa majibu. Manake ni kwamba ni tabia ya kuhongahonga, kuwahonga wananchi. Mnataka kuwafanyaje wananchi? Mnataka kuwadhulumu nini? Mnataka kuwaibia nini? Kwa nini isiwe haki bin haki? CCM hawana cha kuwapa cha maana, na wahakikishia ndugu zangu, hawana cha kuwapa cha maana. Mkiona mnaanza kuhongwa pikipiki, hawatakii mema, wanataka mvunjike miguu mfe na mabodaboda hayo. Eti ndio ajira hiyo?
Sio? Wangapi kwa PPC? Wengi tu. Kwa wanaohongwa hongwa hawa, CCM watakiwa wafe kwanza kama ni chaguzi. Lakini angalia ambavyo sasa baada ya kutoa ajira za maana wanawapa bandari zetu Waarabu, wanawapa misitu yetu Waarabu, wanawapa airport ya Kia Waarabu, wanawapa Loliondo Waarabu, wanawapa Ngorongoro Waarabu. Unaelewa? Unapowapa Waarabu ambao wana historia mbaya juu ya taifa letu, hawa waliwahi kufanya biashara ya utumwa. Uongo kweli? Unapowapa paka airport, unawapa mwendo kasi, unawapa bandari, unawapa misitu, unawapa mbuga za wanyama, unataka kuwafanya Watanganyika wawe watumwa tena kwa Waarabu. Maana yake ni kwamba jamaa hawa hawaleti ajira, wanaondoa ajira. Matokeo yake ni kwamba hamtapata ajira zaidi ya kuwa manamba na kuwa watumwa. Wanapouziwa ardhi, ninyi ni nyongeza. Ninyi hamuuzi, ninyi ni nyongeza tu. Sasa mwalimu ananunua ardhi, anauliza na hawa wafanyaje? Mama anasema hawa na nimekuongezea tu. Sasa hiyo swala sio swala la kunyamazia. Ninyi watu huku mmetupa zawadi nzuri sana ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mtu ambaye nchi nzima inamsikiliza, lakini ametokea kwenu hapa, si ndio hivyo? Sasa mtu huyo amesema mambo mengi, lakini mama amejigeuza kuwa chura, anasema asikilize. Ninyi wana CCM mmemfanyaje mama? Wana CCM mmemfanyaje mama? Maana analalamika kwamba ninyi mlimzuia asiruhusu mikutano ya hadhara, mlimzuia asiruhusu maandamano, na mnamtukana sana, mnasema mpuuzi, hafai kitu, mnamuita bibi. Sasa kwa matusi yenu ameamua nyamaze kimya. Anaponyamaza kimya anatuletea sisi hasara. Tunapotoa hoja kama hizi nataka asikilize. Anyamaze kimya kwa CCM, lakini afungue masikio kwa wapinzani asikilize, wanamsaidia kuipeleka nchi vizuri. Tunapokosoa tuna nia mbaya na yeye, nia tu nzuri kwamba huyu ayarekebishe mambo ambayo tunataka. Watu wanataka uondoe mageti barabarani. Watu wanataka uongeze mshahara kwa wafanyakazi. Watu wanataka uondoe tozo kwa wafanyabiashara. Watu wanataka maisha yawe marahisi. Ndugu zangu, nawahakikishia kwa mwendo huu wa mtu wenu, rafiki yenu, wengine baba yenu, wengine mdogo wenu, nawaambia ukweli, tuendelee kumwombea Lissu. Anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa taifa hili kama wakifumbua masikio na kumsikiliza.